Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi, na tuseme tu kwamba tunaomba samahani kwa familia ya Wana Together kwa sababu kutokana na majukumu ya hapa na pale kidogo leo bwana tumechelewa kutoa taarifa kwa wakati, lakini nadhani siku moja haiwezi karibu ikaribu sifa za siku nyingi.
Yep. Ya kutoa taarifa. Ikaozesha kwamba usiku mmoja uozeshi nyama. Okay.
Kwa siku moja hii sidhani kama inaweza ikaharibu sifa ambayo tunayo siku nyingi. So nadhani tu mnatujua vizuri ni watu wa chapchap, lakini tunapoongelea pia kitu fulani siku zote sisi waga tunaenda in deep.
Kweli. Pesa chap chap. Okay.
Na waga hatuji tu juu pashare zile kuona na kukurupukia kitu, au sio?
Juu juu pashale zile. Kweli.
Bwana, tuko na Harmonize hapa Konde Boy Mjeshi. Kwanza nianze kwa kusema kwamba jana bwana Harmonize aliweza kutoa wimbo ambao ule wimbo unaitwa Vibaya.
Ya. Vibaya.
Na Harmonize wimbo alikuwa anaimba kuhusiana na Kajala kiujumla, lakini vile vile hili sakata ambalo linaendelea kati yake Rayvanny Paula na Kajala pia akiwemo.
Kajala kijumla.
So alikuwa anaimba pale kwamba Kajala bwana awe makini na washakunaku, awe makini na watu wabaya kwa sababu wanaweza wakaharibu taswira ya mtoto wake.
Kweli.
Akiwa na maana ya kwamba awe makini na wakina Rayvanny.
Na kina Rayvanny. Kwa bonge la ngoma nimesikiza ni ngoma hizi tunasemaga ni nyimbo za Harmonize. Tuseme kwa zimefika yani Harmonize kwa nyimbo za kulialia hivi za mapenzi, kuelezea kitu fulani kwa hisia, huwa yuko vizuri sana. Ni bonge la ngoma.
Yuko vizuri au sio? Yeah, so ni ngoma ambayo ametunga kwa ajili ya kuweka kama kumbukumbu kwamba bwana kuna kipindi ambapo nishagawahi kupitia katika maisha na nikakutana na kisanga kama hiki.
Okay.
Ukiachilia mbali na hiyo ngoma ni kwamba Harmonize bwana kupitia akaunti yake ya Instagram amekuja kuandika huu ujumbe ambao unasomeka kwamba this one from the bottom of my heart, kwamba hii ni kutoka chini uvunguni mwa moyo wangu.
Chini ya moyo wangu. Okay.
Anasema siku zote naheshimu sana na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika kwamba nilianza mapenzi na Jackie, then nikafuata Sara, baadaye nikafuata Kajala. Mama Zuu vipi sasa?
Au wale waga tuwataji official, yani ambao walikuwa public.
Okay.
Au mchepuko dogo dogo nini ni wengi hapo, wakianza kuunganisha ukuta hapo wengi sana, lakini inabidi wachukue wale wale yani wote wale waga wataji wale ambao kidogo hata nyumbani walikuwa wanatambua kina Jackie, Sara, baadaye Kajala.
Kuna yule Mwethiopia, kuna Nicole Jopari, Kajala. So anasema kwamba na kila mwanamke nilikuwa naye kwa wakati wake, hakuwa nao wote kwa wakati mmoja.
Okay.
Anasema na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize, na pamoja tumepitia mazuri mengi vile vile na mabaya mengi pia.
Kweli.
Mara nyingi siangaliagi mimi tofauti pekee, bali waga naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia. Ndio maana sijawahi kumdharau au kumwongelea vibaya yeyote kati yao. Itoshe tu kusema kwamba mimi nawaheshimu sana na ninawathamini sana, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote bila kujali ni nani, kwamba ni za aina gani au zinatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tulioutengeneza kwa muda mwingi mioyoni mwetu. Siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana, ukiachilia mbali na mamangu mzazi. Ningependa kuwaona ni watu wenye furaha, ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuae kesho yake.
Kweli. Kwa manake yale mabifu yaishe, waishi kwa amani, kwamba Harmonize sio mtu wa kuongelea mabaya ya mpenzi wake, ila wao wanapenda kuongelea yale mazuri.
Mabifu yote waishi kwa amani.
Na mabaya japokuwa yapo, lakini yeye hataki kuongelea.
Anasema naamini kuachana ni mwisho wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala sio uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusiana na Kajala ambaye naweza sema ndio mtu wa mwisho kuumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini kesho hakuna aijuae. Haina sababu ya kuoneshana nani ni zaidi ya nani kaumia au ni nani kakosea.
kuliko mwingine. Anasema kwani haina maana yoyote, lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kina nani sasa?
Oh, labda kina Rayvanny sasa.
Kina Rayvanny, kina Diamond.
Ambao wanasema watu kutoka usafini ndo
Ndio Karima Stories anasema ni Diamond ndio
kwamba usafini ndo wanachochea haya mambo ili mahusiano ya Harmonize yasiendelee. Mpaka sasa unaona yameshaisha sasa, mpaka Harmonize mwenyewe anakiri kwamba yameisha. Alianza na Jackie, Sala na wa mwisho ilikuwa ni Kajala.
Wa mwisho Kajala. Anasema kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususani kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kuelezea elezea sana ilikuwaje kawaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia niwashukuru engineers wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. Anasema that was a good plan na imefanikiwa. Ana maana gani hapa?
Kwa hiyo mainjinia ambao wamefanya mchongo wa yeye kuweza kuachana na huyu mpenzi wake, anawashukuru sana.
Anawashukuru.
Mliplani na mmefanikiwa kwa asilimia zote. Mchongo umetiki, mwamba ameachana na mpenzi wake. Kwa hiyo anawashukuru sana kwa kufanya hicho kitu mainjinia. Tayari sana eti mainjinia.
Lakini pia nawashukuru engineer wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. That was a good plan na imefanikiwa kweli kweli. Ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe kwa vibaya.
Hashtag ngoma yake.
Hashtag akaweka ngoma yake kwamba iwe kwa amani, isiwe vibaya.
Kwa vibaya. Okay. Da, bonge.
Alafu jamaa kalia.
Anaumia of course, unajua mapenzi ndugu yangu alivyo. Kwa yeye alikuwa bado anamhitaji nani Kajala, halafu kumbe kuna watu chini chini walikuwa wanapigana kuweza kuvunja mahusiano yake. Kwa lazima ajisikie vibaya kwa sababu amespend muda mfupi sana, hapo mwisho siku anakuja kuachana. Kwa lazima kidogo ajisikie vibaya, aumie. Ndio maana mpaka sisi tunaona bado yani hajawa stable, yani kwenye kwamba anaweza kawa yupo sawa, hapana. Hayuko vizuri sasa hivi, bado anaumia sana mwamba. Anaumia, ana mawazo, anamsema kwa jinsi alivyoandika tu, afu anasema anawashukuru sana engineer waliopambana paka kufanikisha hilo swala kuweza kumtoa kwa Kajala.
Kwa maandishi yake tu.
Na Kajala si kwa anakula burudani zake kama kawaida. Mambo ni mazito sana ndugu yangu. Harmonize pole bana, ndo maisha bana. Na ngoma yako nimesikia sio vibaya kwamba Kajala, kwani kapu langu kweli limejaa tu ubaya, hakuna hata wema. Nimesikiza sasa hiyo mstari hapo anasema, akirudia rudia akasema kwamba kwani kweli ndo kwamba kapu langu limejaa ubaya tu, hakuna hata wema hata kidogo. Kweli inaumiza sana kwa maana yake mimi
Inaumiza hiyo. Na ukiangalia matashtiti pesa ambazo Rayvanny Harmonize alikuwa anazitoa kwa Kajala.
ametumia. Kwa maana yake afu anakuja anaonekana ni mbaya.
Alafu leo anauliza kwamba kapu langu kweli.
Limejaa tu ubaya, mabaya tu, hakuna hata jema hata moja ambayo kukufanyia, labda kanisifia, ni mabaya tu. Hapo najikuta wasema da, ngoja kwanza nisitishe kupenda.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.